Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema mradi wa treni ya SGR utainufaisha Tanzania na nchi zingine zinazotumia bandari ya Dar es Salaam. Na katika michezo, Simba yaendelea na hamasa ya kuwataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mtanange kati yake na Al Masry ya kutoka nchini Misri. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo unapata nafasi ya kujua taarifa mbalimbali tulizokuandalia asubuhi hii kwa upande wa habari za kitaifa na habari za michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Fatma Hassan. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema mradi wa treni ya kisasa SGR utainufaisha Tanzania na nchi zingine zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kiuchumi na kijamii kwa kukuza biashara na uchumi katika ukanda wa Maziwa Makuu na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Dr. Nchemba amesema hayo jijini Paris nchini Ufaransa wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na naibu mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Kimataifa ya Societe Generale Bwana Pierre Palmier aliyoshiriki kugharamia mradi wa SGR kipande cha pili na utanuzi wa mabehewa na vichwa vya treni ya SGR. Ameishukuru benki hiyo kwa kushiriki katika mradi huo wa kikanda ambao ni wa kimkakati katika kukuza biashara na pia kuonesha nia ya kuendelea kuisaidia ujenzi wa SGR unaoendelea ambao kukamilika kwake utafungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mtendaji wa Societe Generale Bwana Pierre Palmier amesema benki yake inajivunia kutoa mchango wake katika kuhakikisha kuwa fedha zinapatikana kwa ajili ya mradi huo mkubwa na wa kimkakati kwa nchi ya Tanzania na ukanda wote wa Afrika.
This is an important project, not only for Tanzanians. You know, Tanzania is a gateway to East, Central, and Southern. You can easily get to East Africa through Tanzania, easily connect from Indian Ocean to the west, to the western part through Tanzania, that's via Burundi, Rwanda, DRC, actually from Dar es Salaam to Kinshasa. You can connect it to the southern part, the whole of the SADC region through Tanzania, and we are connecting through Zambia and then the other Malawi and the other neighboring countries. So we as a country and we as a region, we are dedicated to this infrastructure, and we have been even appealing to other multilateral and the bilateral partners to align their partnership within this strong infrastructure we are eyeing to accomplish.
Naam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema kutokana na maendeleo makubwa yaliyofanyika katika halmashauri ya mji wa Rufiji ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vituo vya afya, shule na miradi mingine ya wananchi, matarajio yake kwa siku za mbele wilaya hiyo iwe mkoa ili kuongeza huduma za kiutawala kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mchengerwa amesema hayo wakati Mwenge wa Uhuru ulipokuwa wilayani Rufiji kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali.
Matarajio yetu siku za usoni, pengine tumuombe Mheshimiwa Rais aridhie Rufiji hii iwe ni mkoa wa Rufiji. Ndio matarajio yetu na ndio ndoto tulionayo wananchi wa Rufiji, kwa sababu mwana Rufiji akitoka Rufiji ili aweze kwenda makao makuu ya mkoa kule Kibaha, analazimika apite mkoa wa Dar es Salaam ndio aende Kibaha. Jiografia haijakaa vizuri. Au
Akizungumza katika mradi wa vijana wa kiwanda cha matofali wa wilaya Rufiji, Luteni Kanali Frederick Komba amesema halmashauri hiyo imewawezesha vijana kupitia mkopo unaotolewa na halmashauri ili waweze kujiajiri wenyewe.
Katika mradi huu ambao umeshaanza kutoa faida kwao ikiwemo na ajira pamoja na kipato, Lakini pia kama ulivyosikia kwenye taarifa yao, baada ya muda mfupi ujao utaanza kutoa pia faida kwa halmashauri pia, lakini pia pato kwa serikali kuu.
Kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2025 Ismail Ali Ussi ameupongeza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya wananchi, hususan mradi huo wa vijana ambao umewapatia ajira vijana.
Kweli kiwanda hichi cha matofali, naamini shughuli za kimaendeleo zitaendelea kufanyika kwa haraka, na naamini miradi yote ambayo itakuwa inatekelezwa ndani ya wilaya hii ya Rufiji na halmashauri, naamini matofali haya ndiyo ambayo yatatumika kwa ajili ya kutumia kama ni vifaa katika majengo hayo. Nikuombe sana Mheshimiwa ndugu mkurugenzi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote mliopo hapa, muwatumie vijana hawa wa taifa la kesho. Naamini watakuwa na jitihada kubwa za kuhakikisha wanazalisha matofali haya kwa wingi ili maendeleo yasiendelee kukwama na tusiwe na upungufu wa matofali katika maeneo yetu.
Mwenge wa Uhuru umemaliza mbio zake wilaya ya Rufiji na leo Mwenge unaendelea kukimbizwa katika wilaya ya Kibiti. Margaret Malisa, Channel 10.
Takribani shilingi bilioni 35 zimetolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji wa miji 28 wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma unaotarajiwa kukamilika Oktoba 25, ikiwa ni sehemu ya kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya hiyo. Akizungumza baada ya kukagua mradi huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Kazi Maalum, Kapteni Mstaafu George Mkuchika amesema serikali itaendelea kuhakikisha inaondoa adha ya upatikanaji wa maji na hivyo kuwataka wananchi kutunza miradi hiyo na vyanzo vya maji. Mwajabu Hoza na ripoti.
Ziara hiyo ilianza wilaya ya Buhigwe ambapo alikagua mradi wa maji wa zaidi ya bilioni 9.7 unaotekelezwa na Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira RUWASA, ambao utahudumia vijiji 8 kwa wakazi zaidi ya 66.4,000.
Hatua ya utekelezaji imefikia asilimia 69.21 na mradi umeanza kutoa huduma katika vijiji vya Bweranka na Kibande kwa kutumia njia ya dharura, huku mradi ukiwa unaendelea, ambapo mpaka sasa kaya 50 zimeunganishiwa huduma ya maji majumbani na vituo vinne ambavyo vimeshajengwa vinatoa huduma kwa wananchi.
Katika mji ambao upatikanaji wa maji ni shida, akina mama wanapoteza muda mwingi sana kutafuta maji. Ndio maana jitihada zinazofanywa na serikali ni ninyi mpate maji kutoka maeneo ya karibu karibu.
Kisha wilaya Kasulu katika mradi wa maji wa miji 28 na kupokea taarifa ya mradi huo ambao umefikia asilimia 44 ya utekelezaji wake.
Ujenzi wa tangi la maji umefika asilimia 80, ujenzi wa tangi la black wash umefika asilimia 45, ujenzi wa jengo la klorini umefika asilimia 70 na ujenzi wa kuhifadhia madawa umefika asilimia 50. Baada ya mradi yote kukamilika, upatikanaji wa maji utakuwa asilimia 100.
Kukamilika kwa mradi huo kutanufaisha wakazi zaidi ya 100,000 na kuongeza mtandao wa maji hadi kufikia asilimia 100.
Kwenda kuteka maji unahangaika, unapanda usiku, ukija jioni. Sasa kwa sasa ndipo ninasema ninashukuru sana kwa sababu mhangaiko huo ambao wameona tunahangaika, kwa sasa itakapokamilika na sisi tutafurahi.
Upatikanaji wa maji katika mji wa Kasulu ulikuwa ni asilimia 52 tu 2020. Lakini leo hii tunavyoongea, kutokana na vyanzo vingine vya maji ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutuletea fedha, kama ulivyosikia hapa tuna kata 15, mradi huu utahudumia kata 12.
Kisha Waziri Mkuchika akatoa wito kwa wananchi kutunza mradi huo.
Niliongea hapa kidogo kuambia watu wa maji, hebu mshirikiane na watendaji wa kata, ndio serikali ya vijiji zilizopo huko, watu wasichezee chanzo cha maji. Chanzo mradi huu ukiharibika, itabidi sasa tuangalie Malagarasi. Hebu angalia umbali, hebu angalia uanze kuujenga tena upya mradi kama huu, gharama kubwa sana. Na wazee wa CCM nawaona hapa, na ninyi mtusaidie kuhamasisha watu kwamba ili tuendelee kuyafaidi haya maji, lazima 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 tufanye nini? Tunze vyanzo vya maji.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Waandishi wa habari na wakuu wa vipindi vya redio na televisheni wameshauriwa kuandaa vipindi mbalimbali vyenye maudhui ya umuhimu wa kulinda amani kuelekea uchaguzi mkuu. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo kwa vyombo vya habari umetolewa na mkuu wa wilaya ya Mjini Hamid Seif Saidi wakati akizindua duka la huduma kwa wateja la Azam katika kituo cha mabasi Kijangwani.
Tuhakikishe sana tunashajihisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla Jinsi ya kukuza amani. Amani iwe ndio kila kitu, kwa sababu viongozi wetu wakuu hawa, tukianza Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wameweka foundation nzuri ya kuhakikisha kwamba Zanzibar na Tanzania inakuza amani. Zile 4R za mama zinawajibika na mnazitumia. Sasa mimi nakuombeni katika vipindi vyenu mtakavyovifanya, hizi 4R ziwe zinajadiliwa mara kwa mara, ili lengo lile tunalolitaka kwamba Zanzibar ile tunasema kwamba iwe bado inaendelea na amani.
Aidha, Hamid amevitaka vyombo vya habari kuyatangaza mazuri yanayofanywa na serikali kwa ajili ya wananchi.
Tumia vyombo vyenu, tumieni vyombo vyenu mkaoneshe maendeleo. Kwa vile kwamba mko Zanzibar, maendeleo yaliyofanywa na jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kweli ameupiga mwingi sana.
Meneja kanda Pwani Maulid Mtaja amesema ufunguzi wa duka hilo ni katika kusogeza huduma kwa wananchi na kuondolea usumbufu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ukiwa sawa na migodi mingine umebeba huduma mbalimbali zitolewazo na Azam TV kama vile mauzo ya visimbuzi vyetu, marekebisho ya visimbuzi, huduma za Azam TV Max, huduma za mahoteli, huduma za safiri na Azam TV. Hii ni huduma yetu mpya kabisa ambayo tunaunganisha huduma za Azam TV kwenye vyombo vya usafiri na hivyo kufanya wateja au wasafiri kuweza kuburudika au kuendelea kupata burudani ya Azam TV wawapo safarini.
Ufunguzi wa duka hilo la huduma kwa wateja ni la pili kufunguliwa kwa Zanzibar, moja likiwepo kisiwani Pemba na moja Unguja. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Morogoro amesema miaka 4 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umeleta mabadiliko chanya, huku ikiwapa kipaumbele wanawake katika kutatua changamoto zao za kielimu na afya, ambapo huduma na vifaa vya kisasa vya kitabibu vimeendelea kupelekwa kwa wananchi na kuwa wa mwarobaini wa sekta hiyo mtambuka. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Kumkomboa mwanamke ndiyo kuikomboa jamii, falsafa iliyosadifiwa na maandamano haya ya yale yaliyofanywa na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Morogoro, wakionyesha kuguswa na kazi inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika miaka 4 ya uongozi, hasa uboreshaji wa huduma ya elimu, afya nchini Tanzania.
Kwa sisi wanawake tunasema Mama Samia ameupiga mwingi sana kwenye vituo vya afya, kwa sababu sasa hivi kuna dawa zinapatikana, lakini wanawake tunaokwenda leba kule huduma ni nzuri. Kwa mfano mimi nimejifungua mwaka jana Januari 2024. Nimepata huduma zote, sio tu kwamba kiongozi, ni kwamba mimi ni mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa leba kule, nimeona huduma zinavyotolewa. Huduma za afya ni nzuri, na mahala ambapo wanawake tunajifungulia ni eneo safi na salama, na hata yale mahitaji ambapo mama mjamzito anayahitaji wakati anaingia kwenye chumba cha leba au kwenye jengo la afya kwa ujumla zinapatikana kwa sasa ndani ya uongozi imara wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nao wakazi wa mkoa wa Morogoro wakawa na haya kusema kuhusu mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan katika miaka 4 ya uongozi wake.
Tukianza na mradi wa SGR. Yaani mradi huu unawafurahisha Watanzania wote. Na si mradi wa kusema ni wa mtu fulani wa mtu fulani, sisi wote. Sasa hivi ameturahisishia kwenda mahali popote tunapohitaji, hasa kwenye makao makuu yetu ya Dar es Salaam. Tunatoka Dodoma tunakwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam tunakwenda Dodoma, na wa Morogoro tumefaidika.
Tunaishi katika maeneo ambayo haya mambo yamefanyika. Tunaishi kwenye kata ambazo kila kata imeguswa kwa namna moja ama nyingine. Wenzetu wa UWT wilaya wamezindua usemaji wa yale makubwa ambayo yamefanywa na rais wetu.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema imeridhishwa na matumizi ya mtaala mpya wa elimu ikiwemo elimu ya amali kwa shule 96 za awali zilizoanza kutumia mkondo huo, huku kuwahimiza wanafunzi kuchangamkia fursa hiyo ili iweze kuleta tija na kupata ujuzi wanapomaliza masomo yao. Hamisi Suleiman anaarifu.
Mkurugenzi wa udhibiti wa ubora wa shule, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mwalimu Efrania Simbeye akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa wizara hiyo katika mahafali ya 15 ya kidato cha sita shule ya sekondari Tusime yaliyofanyika katika kampasi Chuo Kikuu Dar es Salaam, amesema Shule zote zilizoanza kutumia mkondo wa amali zikiwemo 66 za binafsi zimeanza kuonyesha matunda mazuri kwa wanafunzi.
Aidha, atakuwa na fursa ya kujiendeleza kielimu kupitia vyuo vya elimu ya ufundi sanifu. Rai yangu kwenu wazazi wenzangu, walezi na walimu, kushirikiana na wanafunzi ili kuwaongoza kuchagua mkondo wanaoupenda kulingana na matakwa, uwezo na malengo yake ya maisha. Kazi ya baba, kazi ya mama, kazi ya mlezi, kazi ya mwalimu ni kumuongoza huyu mtoto.
Aidha, wadhibiti ubora kutoka wilaya Ilala na Ubungo kwa pamoja wameelezea mafanikio yaliyoanza kuonekana kwa wanafunzi tangu kuanza kutumika kwa mitaala hiyo mipya ambayo inawawezesha wanafunzi kuwa na ujuzi mbalimbali wa ujasiriamali mara wanapomaliza kidato cha 4.
Serikali imelenga kuhakikisha kwamba tunawakuza vijana wakiwa wanajifunza kazi, jambo ambalo tulikuwa tumeliacha kidogo katika miaka ya nyuma. Sasa tunarudi tena. Ni wito wa serikali kwamba wazazi tutumie fursa hiyo, vijana tutumie fursa hiyo kuhakikisha kwamba tunajiunga kwenye mkondo wa amali ambao unatufundisha kazi.
Ujikite kumsaidia mtoto awe kitovu cha ujifunzaji, mtoto aweze kupata maarifa yeye mwenyewe kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, afanye kazi kwa vitendo, aende akafanye majaribio ya kisayansi, aende akafanye utafiti, afanye kazi mradi, aweze kutatua changamoto zinazomkabili na hatimaye apate ujuzi umsaidie kujiajiri katika maisha yake hata baada ya masomo yake.
Kwa kweli sisi tuko tayari, tumeanza, na katika kuanza huko tumeanza na program ya computer programming ambayo tutaifanya vizuri kama ulivyoona kwenye maonyesho, tayari tumeanza. La pili tumekwenda kwenye ujasiriamali ambao umemwona mtaalamu wa ujasiriamali, na hasa tumejikita sana kwenye kilimo.
For the past few years tunaona vijana wengi wakiwa wakibaki mtaani baada ya kumaliza elimu yao, kuto kupata kazi na kuto pia kujiajiri. Lakini katika huu mtaala mpya ambao sasa hivi serikali imeweza kuintroduce, tunapata kuona examples ya watu ambao wameweza kumaliza na waweza kujiajiri na kujiendeleza kibiashara labda na ki ranking ya jobs ambazo wamesomea na kuzipata.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali mkoani Tanga imewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid itakayoanza Aprili 8 mkoani humo na kutoa taarifa zenye ukweli kuhusu migogoro mbalimbali iliyopo ambayo itapatiwa ufumbuzi na wataalamu hao. Raya Kipingo ana taarifa kamili.
Ni kampeni inayotekelezwa na wataalamu kutoka sekta mbalimbali ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria ambayo itadumu kwa siku 9 mkoani Tanga. Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani anawataka wananchi kufika kwenye maeneo yote atakayokuwa anatoa huduma hiyo kwenye wilaya zote 8 ili waweze kupata msaada wa kisheria bure na kutatuliwa changamoto zao.
Wale waliokuwa wameingia kwenye ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto, utatuzi wa migogoro mbalimbali kwa njia mbadala, masuala yote haya yatazingatiwa. Kuanza utekelezaji wa kampeni katika halmashauri zetu zote, kata, na watashuka hata katika vijiji, kata 10, lakini vijiji vitatu katika kila kata. Unaona jinsi ambavyo inashuka chini.
Mpaka sasa kampeni hiyo imeshafika katika mikoa 23 ya Tanzania bara na kuwafikia wananchi zaidi ya milioni 2.2 waliotatuliwa migogoro 4,000, huku migogoro ya ardhi na mirathi ikitajwa kukithiri katika maeneo mengi.
Tutapitia katika shule za msingi na sekondari kutoa elimu hii hasa katika masuala ya haki na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Tutakuwa na mikutano ya hadhara kwa wananchi. Pale mwananchi ambaye hana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, mawakili wetu watamsimamia. Kama ni kumwandikia nyaraka za kisheria watamwandikia, kama ni kumsaidia kumsimamia mahakamani pia watamsimamia mawakili wetu ambao wote tutakaokuwa nao na wengine ambao tutakapoondoka watabaki hapa, ambao wanatoka kwenye chama cha mawakili wa kujitegemea Tanganyika.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Naibu mkurugenzi wa utafiti katika chuo cha Leibniz Zentrum Modern Orient ZMO Kilichopo Berlin nchini Ujerumani, Profesa Kai Kresse ametembelea Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM kwa ziara ya kitaaluma ya siku mbili yenye lengo la kubadilisha uzoefu katika utafiti. Tupate taarifa zaidi.
Profesa Chris amepokelewa na mwenyeji wake makamu mkuu wa taaluma DVC Academic Profesa Hamza Njozi, na baadaye kuendesha mdahalo wa kitaaluma ulioshirikisha wahadhiri, baadhi ya wanafunzi pamoja na wageni maalum kutoka nchini Kenya. Akizungumza kwa niaba ya Profesa Njozi, Fadhili Mtani ambaye ni miongoni mwa wahadhiri katika chuo hicho ametaja lengo la ujio wa Profesa Kai Chris katika chuo cha MUM.
Tunabadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali yanahusu taaluma, hasa kwenye research, kwa sababu profesa amefanya research pwani ya Afrika Mashariki kwa miaka mingi. Kwa hiyo kuchukua uzoefu kutoka kwake ni jambo la msingi.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimejifunza mengi sana. Mojawapo katika kumake summary ni namna ambavyo naweza kuintegrate different sources ili ni come up with a conclusion nzuri.
Ujio wa Profesa Kai kwetu chuo ametusaidia kutuonyesha mapengo mengi au gaps za kitafiti katika jamii hizi ambazo zinahusu Waswahili.
Naye Profesa Kai amesema utafiti wake anaofanya katika ukanda wa Afrika Mashariki hususan Tanzania na Kenya anatumia lugha ya Kiswahili katika kazi za utafiti wake.
Niko hapa kwa ajili ya University Exchange baina ya chuo kikuu changu nyumbani Freie Universität Berlin na vikuu vya hapa Tanzania, haswa Muslim University of Morogoro na pia University of Dar es Salaam na State University of Zanzibar.
Rai yangu ni kwamba na sisi wa Tanzania pamoja na wana wa Afrika Mashariki kwa pamoja tuzinduke, tuone kwamba kuna kila sababu ya kufanya tafiti katika engo hizi za kishairi na shughuli zozote za Kiswahili ili kuhakikisha tunakiendeleza Kiswahili chetu.
Lulu Ali, Channel 10.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM jimbo la Same Mashariki mkoani Kilimanjaro wameupongeza mkutano mkuu wa chama hicho kwa kupitisha jina la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais mwaka 2025 na ndugu Emmanuel Nchimbi kuwa makamu wake. Tadeo Masawe anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Same Aza Karisha ametoa pongezi hizo kwenye mkutano wa hadhara wa kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 ulioandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Anna Kilango Malecela na kufanyika kwenye uwanja wa standi ya mabasi ya Ndungu.
Nitumie hadhara hii kuupongeza mkutano mkuu wa CCM wa taifa, wewe kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, kwa kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa wagombea wa CCM kwenye nafasi ya urais na makamu wa rais. Sisi vijana wa CCM tuko pamoja na Dr. Samia, tuko pamoja na Dr. Nchimbi, na kazi ya kutafuta kura za hao watu kwenye hii wilaya mtuachie, kwa sababu uwezo huo tunao.
Nao baadhi ya viongozi wa vijana wa kata wakaelezea miradi iliyotekelezwa na serikali, huku mbunge wa jimbo hilo Anna Kilango Malecela akimpongeza Rais Samia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye jimbo hilo lenye kata 14.
Kata ya Kalemawe ilipokea kiasi cha fedha cha shilingi 1,667,103,700 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Katika kata ya Vuje tulipokea kiasi cha shilingi 1,710,287,500 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ya awamu ya sita kwa miaka 4 ametuletea miradi ya maendeleo mingi sana. Mimi nimetayarisha kitabu hiki. Kitabu hiki kina miradi ya maendeleo aliyoileta Mama Samia Suluhu Hassan.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Same Kasida Mgeni, katibu tawala wa wilaya hiyo Upendo Wela akawataka vijana kuchangamkia fedha zilizotengwa na halmashauri na kuwasisitiza kuelezea mafanikio yaliyofanywa na serikali ya CCM, huku mgeni rasmi akiwataka vijana kuchangamkia fursa walizowekewa.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tumetoka kusikia hivi punde utekelezaji wa ilani katika jimbo la Same Mashariki. Tumesikia fedha nyingi ambazo zimetawanywa katika jimbo hili katika kata zote.
Vijana, tumemsikia Dasi amesema fedha zipo, natakiwa mkaombe maombi kule wilayani ili muweze kupewa fedha hizo na muweze kujiendeshea maisha yenu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Naam, asante Tadeo Masawe kwa taarifa hiyo. Na sasa tugeukie kwa upande wa michezo na burudani, ambapo klabu ya Simba imeendelea na wiki ya hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki wake kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia klabu hiyo ikishuka dimbani kucheza na Al Masry ya nchini Misri kwenye mchezo wa mzunguko wa pili wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kuvuka hatua ya nusu fainali.
Akizungumza na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba katika tawi la Ukonga Madizini, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema ili timu hiyo iweze kuvuka hatua ya robo fainali na kutinga nusu fainali, mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kufanikisha adhima yao.
Na mechi muhimu sana tarehe 9, muhimu kweli kweli, mechi ambayo itaenda kuandika historia mpya ya klabu yetu, lakini ni mechi ambayo itakwenda kurejesha heshima ya Simba Sports, lakini ni mechi ambayo tunakwenda kuvunja mwiko wetu wenyewe wa kuishia hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali. Sina hakika kama kuna mwana Simba ambaye anavutiwa na timu yake ya Simba kuishia robo fainali kila siku. Kama hilo jambo linakukera la kuishia robo fainali kila uchwao, basi jukumu lako ni kuja uwanjani siku ya tarehe 9, kwa pamoja twende tuipeleke Simba yetu nusu fainali.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ali amesema kuwa mchezo huo hauna matokeo mengine bora dhidi ya ushindi tu siku hiyo, na ndiyo dhamira yao wao kama viongozi, huku wanachama na mashabiki wakitakiwa kuchagiza ushindi huo.
Tarehe 9 hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kumtoa Mwarabu. Hatuendi kucheza mechi tarehe 9, hatuendi kujadiliana na Mwarabu tarehe 9, tunakwenda kumtoa Mwarabu, mnyama aende nusu fainali. Hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuiaibisha Tanzania. Tutafanya kila kinachowezekana ili mradi mnyama aende hatua nusu fainali.
Kutoka jijini Dar es Salaam ni mwanamichezo wako Juma Mohamed, na hii ni Channel 10 Michezo.
Asante Juma Mohamed kwa taarifa hiyo ya michezo, nasi tunawatakia kila la heri katika mchezo wao. Na ndivyo ambavyo tunaweza kuhitimisha asubuhi hii katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Asante, naendelea kubaki nasi.